Mtume akasema wazani bimraati jarihi, anayezini na mke wa jirani yake anaingia katika makundi saba ya laana. Mimi pia naichunguze nafsi na wewe unanisikiliza nafsi. Si ndio wewe unaomba dua jirani asafiri, na akisafiri unasema alhamdulillah, jirani usirudi upate maangamivu huko uliko. Umeniachia urithi na mimi ndio mrithi wako. Haya wanasema wanaume na wanasema wanawake kwa sababu ya waume za watu. Akiondoka wewe kwako ndio fursa, anasema mimi nalinda nyumba. Ulipewa hiyo nafasi ya kulinda? Kwani uliambiwa hapo panatakiwa mlinzi? Ushabeba wake za jirani wangapi? Kwa utajiri wako umemwadaa mama wa watu kakubaliana na wewe kwa uhenza ulionao. Ittakhadha Allahu walada wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Awalan usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma badali ya shukurani kwake muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo, swala na salamu, rehma na amani kwake kiramu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hotuba yetu tuishi katika kifungu ambacho ta'arrafu ila Allahi fi rakhai ya'rifka fi shidda, jipendekeze kwa Mwenyezi Mungu wakati wako wa raha, afya, cheo, mamlaka, mshahara, kabla bado wakati wa matatizo haujakufikia. Mfanyie Mungu ya kwake kabla shida hazijakusibu. Kuwa karibu sana na Mungu kabla afya yako haijatoweka. Jipendekeze sana kwa Mungu kabla hujafukuzwa kazini. Mfanyie sana Mungu ya kwake kabla ya umauti wako. Tunayasema haya tunashuhudilia katika jamii zetu tulizo nazo, na hao watu wenyewe wahusika ndio sisi. Tukiwa makazini hatuna time na Mungu, hatuna mpango na mambo ya Mungu, hatuna muda na watu wanaoshughulika kusimamia mambo ya Mungu na Mtume Muhammad. Lakini siku tukishatimuliwa au umekwisha staafu au pesa zako zimekwisha toweka, mamlaka yako hauko nayo tena, mejipesa uliokawa nayo leo hauko nayo tena, wakati huo sasa tutakuona wewe unajisogeza sogeza kwa wale watu wa Mungu. Wakati huo utakuona namna unavyojisogeza sogeza na majumba ya Mungu. Wakati huo Mungu aishi mdomoni kwako, na wakati mwingine anatajwa na majina sio ya kwake, ya Allah, ya Uthmani, ya Said. Hayo si majina yake, la mwanzo lipatia, hayo lizidisha si ya kwake. Kwa minajili gani? Anayo shida, badala ya kwamba amesibiwa na jambo fulani. Hotuba ya kwanza, tujipeleke sana kwa Mungu wakati hivi tulivyo. Afya tunazo, macho tunayo, viungo tunavyo, 200 300 na katika pirika zako, watoto wako alhamdulillah hawajawahi kulala njaa. Hivyo hivyo jisogeze kwake Mungu. Nukta ya pili, kumjua Mungu wakati wa shida. Ima malaria yamekubana, ameshapelekwa pale hospital, drip zimeshakubali, pumzi unaipata kwa shida, ile tonge ya ugari masaa matatu haijapita. Huu wakati sasa ukimjua Mungu sio wakati sahihi. Taarafu ila Allahi fi rakhai ya'rifka fi shidda. Tulivyojipendekezeni, tujipeleke kwa Mungu, atatujua sana wakati wetu wa shida. Hapa ulivyo, usivyomjua Mungu sasa na usivyojiweka karibu na Mungu, basi na siku pia ikikupata shida, hayo unayofanya kwako wewe na Mungu hana time na wewe. Kwa nini tunayasema haya? Firauni la'natullahi alayhi alimjua Mungu wakati wa shida. Wakati mwingi Mungu amemneemesha, pesa anazo, mamlaka yuko nayo, nyuma yake kuna kundi kubwa la watu wanaomwamini kwamba yeye ni Mungu. Alinyanyua sauti yake kwa kusema faqala ana rabbukumul a'la fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha a antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Bwana mkubwa huyu anaonadia ulimwengu kwamba ana rabbukumu al-a'la, mimi ndio Mungu wenu katika ulimwengu, vilivyomo vyote mimi ndio muumba, nyinyi wote mliokuwemo. Yeye anawaambia watu wake, basi mimi ndio muumbaji wenu. Alitumwa Musa kuja kumkanya haya, lakini bado alionyesha ukaidi na aliyafanya kuyafanya. Aliua wengine, aliwapotezea viungo. Taaraf ila Allahi fi rakhai yaarifka fi shidda, ndio anwani yetu katika hutuba ya kwanza. Jipendekeze kwa Mungu wakati wako wa raha, afya, cheo 200 300 unazo, kabla bado havijakutoweka vitu hivi. Nimalize hutuba ya kwanza kwa kusema hili kwako, siku ya maradhi ndio unaanza kumtaja Mungu na kuomba watu waje wakuombee dua, chukueni 2000, 5000, milioni 1, katoeni sadaka msikitini. Kwako hili wala halina faida yoyote. Kwa sababu gani tunasema halina faida? Rudi katika sura ya 10 aya 82, wajawazna bibani Israila albahra. Subhanahu wa ta'ala anasema tuligawa bahari mapande mawili. Soma pale katika Nile, Egypt, Masri, mto Naili, bahari ilivyokuwa imechangukana, upande mmoja ikaenda upande mwingine na upande mwingine ikaenda upande mwingine, alafu katikati yake ukapatikana njia. Wajawazna bibani Israila albahra, tulivyoigawa bahari mapande mawili kwa ajili ya Bani Israil, Musa na watu wake waliomfuata. Firauni kashapewa sana ujumbe, kama sisi ambavyo kila watu mashekhe wanatuambia ujumbe, lakini tukitoka hapa ni yale yale. Lakini wajawazna bibani Israila albahra, Musa tu alivyopiga bakora yake katika maji, bana dawa ilivyoendelea, walivyoendelea kuambiwa, walihisi sasa wanapigiwa kelele, huyu sasa Musa anataka sifa. Mtu gani huyo asioshika adabu yake, kila siku anatuambia sisi tu mambo ya Mungu, Mungu hajui kama sisi tuna Mungu wetu ambaye ni Firauni. Firauni pia akisema hajui huyu Musa kama mimi ni Mungu, nishamwambia mara ngapi? Sasa nyewe wanajeshi wangu, askari wangu, wafuasi wangu, usiku wa leo nendeni kwake Musa, hakikisheni mnaua Musa na watu wake. Jipendekeze kwa Mungu hivyo ulivyo, kabla ya matatizo bado hayajakusibu. Wengine tunaona katika afya tunazichakaza afya zetu kwa yasiyofaa. Siku ya maradhi ndio siku ambayo unarudi katika mlango wa Mungu. Hapana, tuikumbushe nafsi ya kwangu na yako, wakati sahihi ni huu sasa. Kama ni sukari, kabla bado haijakumaliza, Mungu atuepushe. Kama ni tatizo lolote la afya, kabla halijakudondosha, hapa sasa fanya maamuzi sahihi. Kama bado mpaka sasa afya iko taratibu, manake iko vizuri, kabla bado maradhi hayajakufika. Bwana mkubwa huyu, wakati jeshi linakuja na Mungu naye pia akampa habari kwamba ondoka haraka. Sasa aendako kwa bahati mbaya iko bahari, kushoto kulia maji, mbele maji, ageuke nyuma ili atafute usalama. Adui wanakuja, alafu ni usiku na wanadhana zote za kuweza kuwamaliza. Musa na watu wake hawana chochote zaidi ya kwamba ni wao, lakini Musa anayo fimbo yake ambayo Subhanahu wa Ta'ala alimletea ile siku iliyoshuka manna na salwa, baada ya kudaiwa na watu wake, ili tukuamini wewe na tumwamini Mungu wako, tunataka utuletee chakula kutoka mbinguni. Wenzetu waliadvance katika namna ya ukaidi. Sasa kwa hali hii anafanya nini? Aliamrishwa kwamba tumia bakora alionayo, piga hayo maji. Mwamrishaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu. Aliopiga ndio pakasema wajawazna bibani Israila albahra. Musa alivyopiga tu katika ile bahari, Mwenyezi Mungu aliigawa bahari mapande mawili, maji yakasukuma mfano wake kule barabarani, maji mengine yakasukuma huko katika mji mwingine, hapa katikati ukapatikana njia umwanzo mpaka umwisho wa bahari. Musa akaamrishwa na Subhana apite yeye na watu wake. Hutuba yetu, jipendekeze kwa Mungu kabla shida haijakufika, kabla mamlaka ulionayo hujavuriwa, kabla nyota zako ulizonazo hazijashushwa, kadiri ya ulivyo bado hiyo hali haijakutowekea. Musa alivyopita tu, wakati anapita na yale mengine yanafanyikana, Subhana aliletakiza katika uso wa Firauni na wafuasi wake, ikawa sura zao wanafikisha mfano wa pilipili mbele hawaoni. Musa alivyopita kwenda ng'ambo ya pili, ile hali kwa Firauni na wafuasi wake ikatoweka. Bahari sasa wanaiona na njia wanaiona.
Qur'ani inanukuu kwa kusema faatba'ahum fir'aunu. Firauni neno la kwanza alinadi kuambia watu wake, siku zote nawaambieni mimi ni Mungu na hamtaki kuamini. Nimefanya sasa leo ya kiungu na njia imepatikana. Faatba'ahum fir'aun, Firauni ikawa ni mwa mwanzo kuingia kuwafuata Musa na watu wake. Alivyoingia huyo ambaye anajiita yeye ni Mungu, wajunuduhu, na majeshi yake pia yakaingia. Kwa lipi hasa analofuatiwa Musa na wafuasi wake? Asema baghyan wa adwa, ni kwa dhulma tuna uonevu na kutaka kujionyesha kwamba wao ni akina nani. Hawajafanyiwa kosa lolote dhidi ya kunadi kalma ya la ilaha, hilo ndiyo kosa. Lakini subhana aliwaachia kama sisi leo anavyotuachia, tunafanya mengi ya ujeuri kumfanyia Mungu, lakini Mungu kama hatuoni. Waswahili wakasema kuku ni wa kwako mwenyewe, ya haja gani umtengezee manati? Na sisi ni waja wa Mungu, ya nini Mungu atufanyie haraka? Sasa jiongeze, badilika, kwa sababu hatujui wakati gani tunapokwenda. Jirudishe kwa Mungu kabla shida hazijakusibu. Jirudishe kwa Mungu kabla biashara zako bado hazijaferi. Jirejeshe kwa Mungu kabla mamlaka ulionao hujavuliwa nayo. Baghyan wa adwa, waliofuata kwa dhulma, Mungu akawaachia. Waliofika katikati ya bahari, Musa yuko ng'ambo ya pili. Subhana akaamrisha, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mambo yake Mungu akitaka uamrisha tu jambo kuwa na jambo linakuwa. Kwa hiyo aliamuru tu yale maji yarudi tena kama mwanzo alivyoamuru kwamba maji tawanyikeni kwa asbabu ya bakora. Maji yakarudi tena, yakaja kuwafunika Firauni na watu wake, pigwa mawimbi, wakafilia pale. Kabla ya kukata kwake roho Firauni, asema hata idha adrakahu algharaq, alivyohisi sasa kwamba nakufa, maji yameshamzidi, wimbi linampiga, linamzamisha, linamchomoza. Hapa ndiko alifikia hadi ya kusema qala amantu, hivi sasa nimeamini. Tumjueni Mungu wakati wetu wa raha, si wakati wa shida. Anwani yetu iko hapa. Qala amantu, hivi sasa nimeamini, annahu, hakika hakuna Mungu mwingine, illa alladhi, isipokuwa yule ambaye amanat bihi banu Israila, yule wanaomwamini banu Israili, Musa na watu wake, na mimi namwamini yule yule. Kuonyesha kibri na jeuli, hataki kumtaja jina lake. Kwani inashindikana nini kusema annahu la ilaha illa Allah? Bado jeuli inaendelea. Mungu aliyomwamini Musa na watu wake, nami namwamini huyo huyo. Subhana akatuma malaika wakati ule ule, kaja kumwambia ya Firaun alana, na mkono manake kidole amemwekea hivi, unaamini sasa wewe? Waqad asaita qabla wa kunta min almukhsirin mukhsidin, muda mrefu wewe ulikuwa ni katika wafedhuli mpaka unaotangazia ulimwengu kwamba wewe ni Mungu. Wakati wako wa uzima, afya, raha, pesa, mamlaka, hukumjua Mungu, uje umjue sasa. Alana. Na sisi kabla ya maradhi tumjue ni Mungu, kabla ya pesa tumjue Mungu, kabla ya vyeo vyetu kuondoshwa tumjueni sana Mungu. Wewe unamjua sasa? Sikiliza tukwambie maneno haya, falyauma nunajjika bibadanika, leo takuokoa wewe kwa kuokoa mwili wako, sio roho yako. Leo lazima tuiwasilishe kwa Mungu. Mufarraqu baina aljismi waruhu, leo tutofautishe kati ya mwili wako na roho. Falyauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Sababu ya kuyafanya haya, tunataka wanaokuja baada ya wewe wapate ibra, wapate mazingatio. Wao wenyewe wanaokuja ndio sisi. Soma history ili tujifunze. Sio wa kwanza wewe kumiliki cheo, wala sio wa kwanza wewe kumiliki chochote ulichomiliki. Kwa nini yamekuja haya? Tumalize hutuba hii kwa kusema inna kathira minan nasi an ayatina laghafirun, wengi katika sisi huwa tunajisahau, tukiwa nacho tunajisahau. Ndivyo hivyo tulivyo. Ukiwa nacho humjui wa chini yako, ukiwa na mamlaka yako humjui yule aliokalia kiti. Acha kumdharau, kesho atakalia yeye, wewe utakuwa chini yake. Hapa pakasemwa katika mengi ya kusemwa, ibra tuipate kwa sababu tujifunze katika haya maisha, kwa kila lililotokea kwetu sisi ni darsa, Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhana, kwa hivi tulivyo tumjueni sana Mungu mapema kabla hali mbaya kwetu haijatufika ya namna yoyote ile, kipesa, mamlaka, cheo, kwa namna itakavyokuwa. Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha quri'a alquran fasta'in billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا إياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على حبيب المصطفى سيد أبا القاسم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kwa mara ya pili niusie nafsi ya kwangu maratan thaniya, na kwa mara hiyo ya pili pia niziusie nafsi za kwenu. Hotuba yetu ya pili katika wiki iliyokwisha iko nukta tuliitaja, tukataja kifungu kimoja, muda ikawa umetuacha. Sab'atun yal'anuhumullahu yawmal qiyama, sampuli saba za watu waliolaaniwa, lakini wala yanzuru ilaihim yawmal qiyama bi'aini rahma, hawatotazama naye Mungu kwa jicho la huruma ile siku ya kiyama kwa makosa yao saba. Kwa hivyo basi, ikiwa sampuli saba za watu wamelaaniwa, wala yanzur ilaihim yawmal qiyama wa yaqulu Allahu subhana, na Mungu atasema kuambia watu saba hawa. Wakati tunatarajia kuwataja hawa saba, nijichunguze mimi na wewe na sisi sote kama tumo katika wale, haja ni kubadilika kama tulivyosema, tusimjue Mungu wakati wa shida, tumjue Mungu huu wakati tulonao. Subhana atasema idkhulun nara ma'ad dakhirina, ingieni motoni nyinyi makundi ya watu saba pamoja na wenye kuingia, na mkakae zenu huko khalidan mukhallada, milele na milele. Kuonyesha kwamba ni matukio mabaya. Wa mwanzo alfa'ilu, wa pili wal maf'ulan bih, anayefanya na aliyefanyiwa, fi amali qaumi Lut. Tulitaja nukta hii katika wale ambao wana sponsor na kutenda au kufanyiwa au kufanya matendo ya riwati, kwa lugha ambayo tusipepese macho, mwanaume mwenzi wako kumgeuza tunda. Lugha ya adabu katika mimbali hii itoshekane kwamba ni tunda. Kazi ya tunda kila mmoja anajua. Kumgeuza mwanamke kwamba ni sehemu isiyofaa, ikisha sisi tukaiendea, hilo ni kosa la jinai kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni kitendo cha laana. Kwa hiyo basi, ikiwa alfa'il wal maf'ulan bih, yule anayetenda anayefanyiwa na anayefanyiwa fi amali qaumi Lut. Wa qala Allah Ta'ala subhana, akatushangaa sisi na akawashangaa wenye kufanya. Atatuna dhukrana min alalamina, hivyo nyie mwawaendea katika walimwengu wenzenu ambao ni jinsia moja au jinsia tofauti. Watadharuna ma khalaqa lakum min azwajikum, na mnaacha wake zenu halali na mahara pahala ambako ni halali. Qur'ani ikasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, kwa kukusudiwa eneo maalum. Ataatuna dhukrana min alalamina, mnajitoa ufahamu kuwaendea wanaume wenzi wenu au kuwaendea wanawake kinyume cha maumbile. Bal antum qaumun aadun, Nyinyi ni katika ambao mmepindukia mipaka mno na wasubiri kwa hamu. Haja ni kusema mimi ni nusuru nafsi ya kwangu, yanifae haya ninayosema, nasi pia yatufae haya tunayosema, kwa sababu ni Mungu na Mtume Muhammad. Na haya leo yanaenea katika jamii zetu, watoto zetu. Napokea kesi mashuleni, mtoto wa darasa la 3 amekuwa fundi wa haya. Unajiuliza alianzia wapi? Mtoto wa chekechea, mtoto wa darasa la 6, tena ni fundi na ni mharibifu katika mtaa wetu. Matendo haya leo yanaenea kila kona na watu tunayafumbia macho. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahisema katika hadithi, la yahillu damu mri'in illa bi ihda thalatha, si halali kumwagika damu ya Muislamu yoyote ila yapatikane mambo matatu. Si halali kumuua mwizi, si halali kuchoma mwizi moto, ni dhambi, una makosa mauaji, sheria haijaruhusu. Si halali kusogeza pira wala mafuta ya taa wala petroli, sheria haijaruhusu, hiyo ni dhambi. Ukiyataka ya kuyafanya, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema si halali kukatiza uhai wa mtu illa bi ihda thalatha, ila lipatikane moja kati ya mambo matatu. Athayibu zani, mwanamke mzinifu, mke wa mtu kaenda kazini, mume wa mtu kaenda kazini, huyo auawe. Hatumo. Wewe uliochoma mwizi unajisahau kama ulishalala na mke wa mtu? Wewe sponsor wa kusogeza petroli katika pikipiki yako unaambia chukueni lita mtakazo, hawa ndio wanatuharibia mitaa. Hivi unasahau kama wewe hukumu yako pia itakiwa kuwa ni kifo? Huyu unaomuua ndiyo hukumu yake kwa mujibu wa Uislamu. Wafariqu liljamaa, wa pili anaofarikisha watu walioshikamana. Sisi hapa wote wakunu ibadallahi ikhwana, emkuweni waja wa Mungu kuwa ni ndugu moja kwa ajili ya la ilaha. Akapatikana virus alikotoka from nowhere, kaja akaingiza virus kwa huyu na huyu, hatuelewani tena kwa sababu ya yeye, hatuna mshikamano tena. Huyu apewe mawaidha, asivyoelewa sheria ikasema muueni kwa sababu atatuletea shida katika jamii, anakuwa ni mtu wa pili. Na mtu wa tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, ukimchukua yule wa mwanzo na huyo wa pili, yuko na watatu aliyefanya kitendo cha riwati, lakini pia watariku lidinihi, wanne pia ongeza aliyosariti dini yake, kuhama Uislamu akartadi kwenda kusiko kuwa Uislamu, wa na'udhu billahi minar ridda, Mungu atunusuru na hilo dhambi. Apewe ujumbe, akielewa alhamdulillah, arudi, asivyoelewa sheria ikasema uweni. Mashoga tulionayo katika jamii, tunaendelea kufuga matatizo. Kwa hiyo tuiombe serikali tusaidie. Huenda wewe leo ukiua holela, sheria ikakubebea mkondo. Basi tupanze sauti tusaidie, kwa sababu ni tatizo katika jamii tulizo nazo. Amwendeaje mwanaume mwenzio? Uliona wapi mbuzi anakosea njia? Wewe umenadiwa katika Qur'ani, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr, kwa hakika tumemtukuza mwanadamu tukampa ufahamu, hekima, busara, weledi bara na baharini, muundaji na wa kufanya mambo mbalimbali. Ukikuta gari alitengeneza mwanadamu, anaendesha ni mwanadamu, abiria wake ni mwanadamu, kila kitu chake ni mwanadamu. Wewe ndio umesifiwa kuwa khalifa mwenye akili timamu. Mbuzi basi hana akili timamu, hajatajwa kwa utimamu wake, mbona hakosei? Mbona hakusudii? Chukua hata vile kuku jogoo. Haja ni kubadilika. Muombe Mungu msamaha kabla ule muda tulioutaja hujafika. Hapa sasa jirudishe kwa Mungu. Taarrafu ila Allahi fi rakhai ya'rifka fi shidda. Kwa hiyo atatuna dhukurana min alalamina, mnawaendea katika wale walimwengu wenzi wenu, watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum, na mnaacha katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewaumbieni, min azwajikum, katika wake zenu, tena wake zenu kwa sehemu halali. Hilo itakuwa ni dhambi la kwanza. Eneo la pili, Mtume akasema man amila amalan qaumi Lut faktuluhu alfa'ilu au alfa'ila walmaf'ulu bih. Kibaini katika jamii fulani ndio yuko hivyo na huyu fulani ndio mtendaji wa hilo. Mtume ameagiza faktuluhu, uweni alfa'ila mtenda, Wal mafuulan bi, na anayetendewa. Wewe besti yako ni nani? Sio ndio ule shoga? Tena ndio besti, unashare naye, mnajoin mawazo, unahamiriana naye. Mtenge. Kama tunawajua tuwatenge. Kumaliza hutuba yetu ya pili, mtu wa pili Ibn Abbas anatuambia maneno radhiallahu anhuma, haddu liwat an yurmiya sahibahu min satihi shahiqa ali, aliofanya na aliofanyiwa wapandishwe katika eneo kubwa refu kama paa au gorofa, ikisha wasukumizwe wapigwe mawe hata yamuta, mpaka wafile mbalini. Hawana faida katika jamii duniani wala akhirani. Haya, kwa nini? Akasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma, lianna Allah subhanahu wa ta'ala rajma qaumi Lut bil hijara, aliangamiza watu wa Luti kwa mawe, min samai ila al-ardi, tena mawe yenyewe ni ya moto, ikanyanyuliwa ardhi yao kwenda mbinguni, kisha ikapinduliwa chini juu juu chini, ikaachiwa, ilhali na wao pia ndio wanafuatiliwa na ile mbingu na ile ardhi na mawe pia, huku yakienda kuwapiga Sodoma na Gomora. Soma ile historia. Niwamalizie na mimi pia nijimalizie hotuba hii. Alozikwa katika makaburi mtendaji wa hayo, Mtume akasema azizidi kufikia nusu saa, malaika hutumwa kuja kumnyofoa, ende akawekwe kule kwa washenzi wenzi wake. Hapo natuharibia hali ya hewa. Kwa nini basi usibadilike, nisibadilike? Kwa kipi hasa anachokitafuta? Haitoshekani, sheria imeturuhusu. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Anza na mmoja, wawili, watatu, wanne, usitafute mabalaa mengine. Ukifika katika wanne mmoja, basi endea njia sahihi. Nukta mbili kumaliza hutuba yetu ya pili. Walau ihtasala alladhi ya'malu liwat, lau wataoga, kwa maana nimemaliza ya kwangu, acha sasa nijisafishe. Yule aliyetendewa au aliyetenda, anasema bimiyahi al-ardi jamia, kwa maji yote yanayopatikana katika ardhi, ima visima, bahari, mito, chemchem, kajitwaharisha kwa maji hayo yote. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lam yazalu najisan hatta yatube, hiyo hali ya najisi ya uchafu huo haitokuondokea katu. Usijifakhiri kwa hilo. Otherwise rudi kwa Mungu, muombe Mungu msamaha, badilika kuto kuyarejea tena yale ambayo ulikuwa unayafanya. Kwa hiyo tumepata watu wawili, twende kwa haraka nukta ya pili na ya mwisho. Mtu wa tatu alilaaniwa katika sampuli saba. Bwana Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, wanakihu yadahu, yule mwenye kufanya mkono wake ndio mke wake. Na watu leo wape mawaidha, waambie aya za Mungu na hadithi za Mtume umuhimu wa kuoa. Kwambia shekhe, nitaoa. Ya kwako anakuishia wapi? No discussion, tusiulizane, niachie mwenyewe. Sasa huyo mvizie usiku alivyolala, huo mkono una kazi maalum, mkono una kazi maalum. Kumbuka kama ni mara mbili mara tatu umefanya kosa la mauaji watoto watatu, mara nne mara tano umeua watoto watano. Starehe na mkono sio sahihi, sahihi ni kuoa. Mtu wa tatu. Mtu wa nne, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wanakihul ummi wa bintaha, mwenye kumuoa, yani kumuingilia mama yake mzazi na alomuingilia bintie. Akili zetu huenda zitagonga, inawezekanaje mwenye akili timamu afanye hilo na mama yake? Wamo leo kuna watu wanataka utajiri kwa ulazima, na wanatembea baina al-mashriqi wal maghrib, na wanakutana na watu ambao wanaitakidi kwamba hawa ni wataalamu, na anaambiwa ili ufanikiwe mama yako, ili ufanikiwe bintio. Na mtu anafaiti usiku na mchana, anahakikisha analifanya la kulifanya na mama yake mzazi. Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Binti yake amelala, anaingia usiku wa manane chumbani kwa binti yake, anakwenda anayafanya. Usione hawa matajiri wote walionavyo wewe ukatamani, hujui njia walizopitia. Maadama riziki yako unaipata, afya yako unayo, mshukuru Mungu, sitafute matatizo. Wa sita, sababu hapa pametajwa wawili, mama na mtoto wake. Tu wa sita, Mtume akasema wazani bimraati jarihi, anayezini na mke wa jirani yake.
Anaingia katika makundi saba ya laana. Mimi pia niichunguze nafsi na wewe unanisikiliza nafsi. Si ndio wewe unaomba dua jirani asafiri, na akisafiri unasema alhamdulillah, jirani usirudi upate maangamivu huko uliko. Umeniachia urithi na mimi ndio mrithi wako. Haya wanasema wanaume na wanasema wanawake kwa sababu ya waume za watu. Akiondoka wewe kwako ndio fursa, anasema mimi nalinda nyumba. Ulipewa hiyo nafasi ya kulinda? Kwani uliambiwa hapo panatakiwa mlinzi? Ushabeba wake za jirani wangapi? Kwa utajiri wako umemwadaa mama wa watu kakubaliana na wewe kwa uhenza ulionao. Wa mwisho na wa saba, tumalize hutuba. Watuudhi jarihi, anayemkera jirani yake, ambaye yeye imekuwa sababu ya jirani kukosa amani. Sisi sote hapa tumepanga na sote tunayo majumba na sote ni wapangaji. Mara ngapi umekuwa virus kwa jirani? Jirani hapati amani kwa uwepo wako. Kisa wakati mwingine jiwe tunajiwe mpaka tunatupiana maneno, tunatishiana amani. Sababu watoto tu wa jirani na wa jirani, tunafungiana kanga, tunashambuliana matusi. Sababu mifugo ya kule tu imekuja huku, ya huku imeenda kule. Sababu ni mtaro tu wa maji machafu. Watuudhi jarihi, sababu sabufa. Na ukiambiwa punguza sauti, naambia hapa ni town, tulia. Kila mmoja na maisha yake, tuna relax na maisha. Subiri sasa nikufundishe watu wanavyoishi mjini. Naongeza volume na mafumbo anaekewa. Naambia kama unaipenda ni kuazime au kanunue ya kwako. Watuudhi jarihi, kuwa mtu mwema kwa jirani ili usiingie katika makundi saba. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، على أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى عليه وعليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك الله يا أرحم الراحمين. وصلى وبارك على نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما
Maalim Kais TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.